Ndugu zenu pia kwenye masuala ya mziki, natumai nyinyi mtakuwa mmeona.
Ndio.
Kisema la kweli, mtu kidogo akiwa na nywele zake afa akinyoa para moja kwa moja lazima watu washtuke. Ah bana, vipi mbona upara? Unajua para style fulani kama inakuwa inafurahisha watu muda mwingine. Hata kishule mwanafunzi akinyoa para, wanafunzi wenzake kama wanamdengulia yeye. Nafikiri mmeliona para la Harmonize.
Nimeliona
Awe si dongo tu kama la kawaida, si dongo tu.
kawaida, lakini kila mmoja na siri yake, pengine ana mapunye kaamua kupaka dawa. Kwa kila mmoja na siri yake.
Mwingine nywele zinanyonyoka na kuweka tu kuweka pala.
Au ana walaza. Kwa hiyo simpangie mtu kwenye kuna kipara.
Inategemea kapigwa pala na nani. Na ilikuweje, kanyoa vipi. Kawaida.
Harmonize hana shida.
Hana shida.
Nimeona sasa nimeona kuna picha wameweka huko jina la Quavo afu wameweka kwa hiyo.
Hana shida.
Si mmeiona hiyo?
Yaani
Wameweka picha mbili huku Quavo msanii wa Marekani, afu kwa yeye Harmonize. Afu juu wameweka jina lake Quavo, huyu kwa Harmonize jina wameweka kwa hiyo.
Kwa hivyo naye anaimba.
Si msanii wa yule.
Anaimba. Na Harmonize anaimba. Sawa, si wasanii.
sawa, sawa. Msanii. Ila sisi tunamwangalia msanii wetu tu.
Basi.
Kwa sababu kanywa kipara, tunamwangalia msanii wetu, tunampenda msanii wetu.
Basi. Basi.
Na tunakipenda kipara chake.
Au wewe upende familia yako. Basi.
Sio nakipenda kipara chake.
Juzi hapa nimeona
Au wewe hujapenda kunywa? Hujapenda?
shangaza.
Asema kama hujapenda.
So
Unatia aibu ukiwa unarekodiwa kama hivi afu unakula dharau, kwa sababu hata wenyewe kameramani mwenyewe ana njaa. Sasa ukiwa unashtuka kama hivi unakula unakuwa nikalikuwa nani?
Nesta alikuwa naye hapa. Kala wewe.
Funika basi usile au nitie maji.
Ah, acha bwana, acha utemi wako.
Eh?
Kaka zako hizo.
Shauri yako basi.
Kaka zako.